Hii ya Voda, hii ya Voda.
Ah, okay.
Muda unanipigia hapa, nilikuwa naongea na katibu wangu mpya huyu, alikuwa amenipigia simu.
Ah.
Alikuja jana mara moja kuona mazingira, kwa hiyo amerudi Arumeru kwenda kukabidhi, alafu anakuja huku. Tuko naye kitu kimoja.
Ah, naye yuko vizuri eh?
Ah, yuko vizuri sana, ni mtu mzima.
Ndio.
Hawezi kuyumbishwa.
Afadhali.
Amekaa vizuri.
Na yeye si ni Muislamu?
Eh.
Ah.
Ah, unaweza ukawa Muislamu lakini Muislamu jina.
Sasa nimepata taarifa kumbe yule John Mbaga ni Muislamu. Sasa na zile pesa zake si atatuvuruga?
Nani?
John kumbe naye ni Muislamu.
Ah, John sio Muislamu.
Kweli eh?
Eh.
Ah.
Baba yake ni Muislamu, mama yake sio Muislamu na watoto wote sio Waislamu.
Ah.
Siku tukikutana ana kwa ana tutakaa tutazungumza, au siku nyingine nitakupa midondo dondo ya kwake, anajimaliza mwenyewe yule.
Ndio. Okay.
Hata mzee jana alisema hivyo.
Jana nimeona picha mlikuwa kwa mzee.
Ah, mimi jana sikwenda huko, nilikuwa ni katibu wangu niliwaambia akija aende kwa mzee, maana mzee jana alikuwa kesho tarehe 22 anaondoka. Sasa walivyonipigia kwamba katibu akanipigia wana kwamba nakuja, nikamwambia wale wenzangu, hebu nendeni kwa naye mfikisheni kwa mzee, maana tukichelewa mzee tarehe 22 anaondoka.
Ah, kesho. Ndio. Ah.
Yani kesho ataondoka. Wakaenda kule akazungumza, aliyetoa nasaha ni yale yale ya kawaida.
Mm.
Mzee amezungumza pointi za maana sana. Kwa hiyo na yule mama katibu wetu alifurahi sana.
Mm.
Unafahamu kitu cha kuambiwa alafu wakakwambia ana kwa ana yule mzee, inafahamu jambo ni nzuri sana.
Lakini mzee si umesema hampendi tena jamaa. Sasa si atakuwa ameongea ya kumkandia tu.
Ya?
Si atakuwa ameongea ya kumuonyesha katibu kwamba mbunge hafai.
Ah, yule alishasema, yule mzee mpaka sasa hivi atakayeangukiwa ndio ataangukiwa, maana sasa hivi mzee hajapata mtu.
Mm. Ah.
Kazi yake ni kutushauri. Yule mzee unafahamu mpaka umuelewe vizuri. Ah, iko kazi.
Mm. Eti eh?
Yule mzee ana saikolojia kubwa sana.
Lakini naye si atakuwa anataka tu Mkristo sasa naye.
Ah, hiyo hatujui sasa.
Ah.
Hatujajua.
Lakini wewe kama mwenyekiti unajua hii vyeo mnapewa kwa dhamana eh?
Ndio.
Sasa Mwenyezi Mungu anajua kwamba ameweka Muislamu hapo kutetea maslahi ya Waislamu. Utakapokengeuka shauri yako utajibu mwenyewe huko.
Ah, ni hiyo tutakuja ulizwa.
Eh.
Siku ya kiyama tutaulizwa.
Kwa hiyo wewe hakikisha unatafuta Muislamu safi wa kukaa hapo kwenye kiti. Eh.
Maana na sisi tukienda vibaya tutaulizwa siku hiyo.
Eh.
Wewe nitumie tu kwenye namba hii.
Haya.
Tena nilikuwa na hali ngumu sana. Ibrahimu Mzava.
Ah. Ni kituma kama 150,000 si inatosha, 200,000 hivi.
Kuna mahali fulani hivi tunaenda kesho kule na shehe.
Ndio.
Nilikuwa nakutafuta ili tusaidie mafuta, tunaenda kwa koa kule.
Aha.
Tulikuwa na vikao vya kata. Kisha alikuwa naenda naonana na halmashauri kuu, nani, wajumbe wa mkutano mkuu wa kila kata.
Okay. Ndio.
Sasa tulikuwa nahangaika mafuta, nilikupigia tangu juzi nikutafute mafuta.
Ndio.
Na akapatia 300,000 hapa, tukapata mafuta 100,000 hapa, tumeenda.
Lakini ukipita mimi nitatuma hela ya mafuta, ila ukipita na shehe muhakikishe mnaona wajumbe wale kuwaweka sawa kwa ajili ya Waislamu sasa.
Kwa ajili ya
Kwa ajili ya kuweka sawa wale Waislamu wajielewe kule, wale wajumbe wa kwenye kata hizo mkipita.
hiyo ndio kampeni ya shehe hiyo.
Ah.
Hiyo ndio kampeni ya shehe. Tena anasema wazi wala hakopeshi. Mbona maaskofu nao kanisani wanasema
Eti.